Kitu ambacho sijaonyeshwa sikifuatilii. Simu ya mume wangu ni yake, sifuatilii, siigusi. Hivyo vitu nilifanya utotoni, kwenye utu uzima wangu sitaki matatizo ya pressure na magonjwa yasopona. Kwa hiyo no, sigusi simu yake. And I don't know kama anapigiwa na Maamanda, all I know akifika nyumbani hakuna anayepiga. Na kuhusu kublock, I do. I block. I will block you 2 minutes away. Yani from afar away, nikikuona you are negative, I am blocking you from there. And I really do not care, to be honest with you. Hata kama wewe kama lengo lako ilikuwa kuja kucomment ili uniprovoke. Sawa. Sasa kama mimi nakukera sana, si nikusaidie nikublock usinione. You understand? Because in real life, why would you follow me and you are so irritated? Sasa nakusaidia mimi ile naona kama kapumzike bwana. Kwa yani I don't care. I am the queen of block. I will block you a mile away. Na mtu kama unakuja kwenye page yangu comment, sisomi, lakini nikifanikiwa kuiona naweza kukujibu kwa sababu najisikia kukujibu kama ulivyo comment, and also I will block you because it's my account, bado ni langu, na wewe hunipendi, so let me just help you out. So yeah, I really don't care and I don't take it too personal. But kujibu swali lako, I do block people. I block the shit out of people. I block. I am the queen of block. Mume wangu, he's a fan of braids. Anapenda nikisuka hivi, nywele za hivi, yani za kusuka suka hivi. So I do know kama hii style I know itamvutia sana. Just bad thing ni kwamba tu yuko mbali kwa. So you know I have to, hii makeup na nini sifuti mpaka aone hivi vitu kwenye video call. So yeye he's a fan of braids. So I know hii kusuka suka ndo yani ndio vitu vyake. Mawigi nini nikivaa, huu mwigi wa nini? Suka zile nywele zako. Unajua yani he likes that. So I'm glad that he likes it. And kuhusu transition ya ndoa, to be honest bana, sidhani kama nimequalify kukaa hapa kuanza kusema utofauti wa mahusiano ya kawaida na ndoa. I think kuna watu sahihi wanafaa zaidi kunifundisha hata mimi nikakaa nikasikiliza. To me, mwanamume alionioa ni mwanamume ninayemjua, sio mpya kwake. So maisha yetu hayajabadilika, bado ni rafiki yangu, bado ni mpenzi wangu. Kwa tuko vile vile tu. Tuko vile vile. Yaani hakuna kilichobadilika zaidi tu kwamba sasa hivi tuna baraka ya Mwenyezi Mungu. Hicho tu. Yeah. Cha pili umeniuliza kuhusu ndoa, lini napata mtoto? Sasa mtoto anamleta Mwenyezi Mungu. Inshallah akimleta nitampokea. Kwamba mimi ni mama kijacho au sio tutaona. Tujipe muda, si ndio? Hilo la kwamba nimeachwa, mimi nachojua mimi nimeolewa. Sasa ikitokea siku mume wangu yuko hapa, yeye kama mtu wa talaka ndo ana haki ya kusema huyu bwana mimi nimemwacha ama sijamwacha. Mimi nachojua nimeolewa na tunaishi vizuri na mume wangu.